Naam.
Je, unaweza kujua vipi hii tabia kwa sababu ya malezi yangu ama ni athari ya viumbe kama hivi ambavyo
Mm. Naam. Mm. Bahati nzuri swali lake ni zuri na niliona leo nitangulize maudhui hii, lakini pia nimekuja kwa ishu ya maadili counseling, lakini ishu ya tiba hizi za asili pamoja na dua na mambo ya mashetani. Ama alama za mashetani zimeelezwa, zipo karibia 50 na wanawachuoni. Hizi mtu akizisomewa hizi basi atajulikana kwamba hii si maadili, hii ni athari ya nguvu za giza. Naam.
Shukran kwa 0717866901, 0717866901, nambari yetu ya hewani hii moja kwa moja. Kama tutaruhusu Sheikh, labda naweza kupokea simu kadhaa kabla ya kuweza kupata ruhusa kuweza kuendelea na kitabu kingine inshallah.
Naam. Naam. Okay.
RADIORAHMA, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Seif Mgae.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Makansa Muhammad Bashir.
Naam, habari ya siku nyingi bwana.
Alhamdulillah. Zetu.
Wallahi umemleta mgeni, kwa hakika tulikuwa tunayatamani haya mambo, lakini maadamu mshayaanzisha, kwa mgeni tumkaribisha kwa mikono miwili na miguu miwili na mwili wote alivyoeleza.
Naam.
Yote haya aliyoeleza amezungumzia sana upande wa baba, makosa yetu, lakini upande wa mama mi naona ni mkubwa zaidi, kwa sababu matamshi ya mamama wengine hayatamki vizuri. Shafahamu, mtoto wataka kumweleza.
Naam.
Mnafahamu Bwana Seif Mgae?
Naam sana.
Kwa hivyo kuna baba kama mimi ambaye naweza kumpokea mwanangu kumbeba mara mbili au zaidi ya mara mbili kwa siku, ambao kweli huafii ile kwa baba anipenda na mambo mengineyo, lakini kusema kwamba baba anayo makosa upande mwingine, lakini malezi zaidi ni mama. Umu ya nyumba zaidi ni mama, kwa sababu muda mwingi yule mama ndio yuko naye yule mtoto, au sivyo ustazi?
Naam, endelea.
Akiwa naye pale ndani, yeye ndio zaidi kuliko mimi ambaye niko nje. Mimi yangu mingi kuleta na kumrakibisha yule mama, mlee mtoto hivi na vile, na mtoto naye asikie vile ninamlea. Mimi ninafurahi matamshi anayosema sana, wanaume hawana hayo, wanawake ndio wanaonayo. Mlaani mtoto, mfanye hivi, sura kama nini. Haya ndio mambo ambayo mimi nayatukia sana. Mtoto ukimwambia malugha kama hiyo, ndio pale wampoteza. Kama alivyosema miaka 4 mpaka 14 ni yule mtoto ambaye umempa njia moja ya dini kwamba ajue swala yake na Qurani yake na mtume wake na manabii wengine.
13.
Ukimpa hiyo foundation ya dini kuanzia mwanzo, wallahi billahi, kama ulivyosema ustadh, yule mtoto atakuwa vizuri sana. Na mimi nakuombea kila la kheri na uzidi kutuelimisha Bwana Seif Mgae, kutuletea watu kama hawa, utujulishe mapema, kwa sababu sauti yetu tunaitamani kwa siku nyingi, na sisi tukushukuru ustadhi ulioko hapo.
Inshallah. Inshallah. Inshallah.
Shukran Toma Kausela Bashir.
Afwan, shukran sana. Naam Sheikh, likumalizia.
Naam. Mm. Kwa upande wa huu ni kweli, ni kweli. Mama naye hajasalimika na upande wake, lakini bado tunasisitiza baba akae na familia, ajali familia. Baba wengi hawana muda na familia.
Kwa hivyo isiwe sababu kwamba
Naam, hapana. Unajua wanaume wengi wanajua kupenda ni kuhudumia. Lakini kupenda si kuhudumia, kwa sababu kwa njia mbaya mtu anaweza akampa mtu ujauzito akawajibishwa na ustawi wa jamii kwamba lazima ulee hii mimba, anatoa pesa ile ni out of love, si kwamba anapenda pale. Kwa hiyo mwanamke anaweza akalalamika akasema mume wangu hanipendi, na mwanaume anasema mbona nimekupa hiki, nimekufanyia hivi, sikupendi vipi? Au watoto wakasema baba hatupendi, wakati anasomesha international school. Ina maana baba lazima atoe muda, lakini muda muhimu. Kuna muda na kuna muda muhimu kwa sababu ya watoto. Na hata mwanamke akiona mume wake anapenda sana watoto, unakuta ile ndoa inazidi furaha pia vile vile. Na kilio cha wanawake, mume wangu hapendi watoto wangu, anasukuma watoto wangu. Naam.
Shukran. RADIORAHMA, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bwana Sheikh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Kijana Sheba Zitungwani, Kilifi County. Kwanza mpe shekhe pole sana, amepumzisha vifo ukamzika mkwewe, Mungu amrahamu.
Mashallah, amin, amin.
Mimi nampenda shekhe huyu kwa sababu alikuja shemeji yangu jirani yake hapo Said Mansuri hapo Mombasa.
Naam.
Wakati wa mazishi tulionana hapo, shemeji yangu Said Mansur Shekhe Muhammad Maalim Muhammad. Swali langu mawili haraka upesi, shekhe amenitoa katika kitoa masikio tanga. Leo umetupa elimu bora ya kuwafundisha watoto wetu na kuwaelimisha, kuondoa katika janga la bovu, lakini Waswahili wasema yaliyopita si ndwele. Leo watoto washakomaa, wengi wetu watoto wetu wameshakwenda na maji. Sasa nitumie hikma gani kuwaregesha katika njia ya sawa huyu mtoto? Na mtoto kumpenda sana bado mdogo, atakacho he, atakacho he, na wengine wetu huwapa masimu yale, wakaketi na masimu wakichati toka mtoto wa miaka 3, yeye hupewa kijisimu kile ili aondoe kero, baba na mama wakiwa kwenye shughuli zao za mazungumzo, shughuli zao za kuangalia TV, mtoto pewa kisimu kile, akawa yeye achokora simu tu, hana akiotoke mtoto yule ukimwita hasikii, maanake ashazoea ile simu. Je, kuna athari gani hapa na huku kwa kumpenda mtoto sana, kumpa kila atakacho, kila ombacho ampa, kila atakacho ampa, humnyimu. Anapokuwa mkubwa tena anaanza kukupuuza na kukudharau, lakini wakati alipokuwa mdogo ulikuwa wamtendekeza mtoto huyu, na malipo yake yeye leo akuwa mkubwa hakusikizi. Nini tufanye hapa? Ni njia sawa hii ya kumwachia simu kuchokora chokora masaa 24 mtoto yule mdogo? Na ni sawa sisi kuwatendekeza watoto wetu, kuwapa kile wanachokitaka wakati wakiwa wadogo? Wajazakallahu khair.
Inshallah. Shukran sana ziara Sheikh. Naam Sheikh.
Kwa kweli simu sisi kule Tanzania tunaita sumu. Mtoto asipewe kabisa simu hata kwa bahati mbaya, si malezi bora. Kuna kabila moja Tanzania, wala si kwamba nalipamba, hawapendi kuwapa watoto simu, na kabila hili Mwenyezi Mungu alihifadhi, tena lipo hapa Kenya. Wana mambo matatu hata wakiwa wakubwa hayawatoki. Ni kabila la Kisomali. Wasomali wana mambo matatu ambayo tunayahusudu, itakiwa kila mtu ayaibe kutoka kwao. Mtoto wa Kisomali popote alipo anakuwa ni hodari wa Qur'ani, amehifadhi kitabu cha Allah mapema kabisa, kwamba Wasomali walivyo ni wazuri sana katika Qur'ani. Lakini jambo la pili ni wazuri sana katika stara hijabu. Lakini jambo la tatu, Msomali awe atakavyokuwa haachi swala. Haya mambo wamezoeleshwa sana kutoka udogoni, na mimi nimetembelea baadhi ya maahadi nyingi, maboarding mengi, na kuta Wasomali wengi wamewekeza watoto huko, wamewafungia banati, banina, hawana simu, hawana chochote. Na kule Tanzania kuna shule moja ipo, niliona mtoto wa Kisomali alichapwa sana na mwalimu na mzazi wake kwamba simu pahala, akaanza kuichokora au kuwasiliana kwamba wewe simu kakufundisha nani nyumbani? Hakuna utamaduni wa simu. Kwa watoto kuwapa katika magemu, masimu, huko ni kuwaharibu watoto, tusiwape vitu kama hivyo. Na kama alivyosema mzee, sasa watoto washaharibika, tufanye vipi? Hapana, hapo hapo ulipowakutia inshallah, anza kuwashika hapo hapo, alafu mtegemee Mwenyezi Mungu atawaongoza inshallah.
Inshallah. Ndugu yetu Ali anasema kutoka maeneo ya Mnarani, anauliza zipi dalili kuwa mtu ameathirika na jini na dawa ni zipi ambazo afaa kupatiwa kiganga? Natumai analenga hasa dawa za Kisuni.
Dalili nyingi, lakini mtajie zile dalili nzito: kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno, kubana kifua, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa kina mama, tendo la ndoa usingizini, lakini pia kuwa na hamu ya kuwa na tendo la ndoa ukiwa mbali na mwenza, lakini akiwa karibu hamu inatoweka. Lakini sambamba na hivyo kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Hizi zote ni katika alama za majini. Lakini kwa upande wa kina mama kuharibu mimba mara kwa mara au kuvurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Lakini dalili inayowapata zaidi upande wa wanawake, mtu kuhisi dhiki na kulia peke yake bila sababu, pamoja na kuwa na hasira sana, kuwa na uoga tafrani, lakini mara nyingine mtu kuwaza kujimaliza, kujiua, kukata tamaa na ahwali za maisha yake kuvurugika na kuchukiwa na watu. Tena mara nyingine anachukiwa mpaka hata na mzazi alomzaa.
Na si kwamba anaishi kwa ubaya na watu, anawafanyia kheri, lakini utafikiri kawatukana, washasahau muda ule ule kheri. Watu wengi wanalaumu watu, lakini majini yanasababisha vitu kama hivi. Wama ashbaha dhalika, ni dalili nyingi mno. Hata kuna dalili mtu kuota mambo yakawa kweli hafu hana uchamungu wa hali hiyo. Hizi ni katika dalili za mashetani. Lakini kuota ndoto pia vile vile za vitisho kama wanyama wakali, kuzingirwa na maji, kifo, jemeza, nyoka, kupaa hewani, unatumbukia shimoni, zote ni katika dalili hizi za mashetani. Vichwa kuuma, lakini kusinzia sana wakati wa hutuba au ndani ya sala, lakini mazungumzo na vitu vingine havimletei usingizi. Ni dalili nyingi sana katika dalili za mashetani. Za wazi wazi ni kupandisha sasa. Za wazi wazi ni ile mtu kupandisha sasa, au kuamka kama amebeba mzigo mzito, vitu kama hivyo. Na pia vile vile dalili mbaya pia vile vile mtu kuota kuingiliwa kinyume na maumbile na au kuingilia kinyume na maumbile, na ile physically anapenda lile jambo kufanya sasa live. Hii pia ni katika athari za mashetani. Si kwamba kila anayependa uchafu huyo ndio kisha kuwa shoga. Mara nyingine ni taathira za mashetani, ni mbaya sana taathira zao, na haya ni maradhi mabaya sana.
Kwa mnasaba na hilo, ndugu yetu Francis tokea maeneo ya Changamwe anauliza, kwanza anasema shukran sana,
Naam. Afwan.
anasema shukran sana kiongozi wa dini kwa maelezo yako hayo.
Naam.
Tafadhali, ni upi msimamo wa Kiislamu katika swala la LGBTQ ambalo hivi sasa ndilo swala kuu nchini Kenya? Bila shaka swala ambalo kwamba kwa hakika wanaume kwa wanaume kuoana na wanawake kwa wanawake.
Msimamo wa Uislamu ni jambo la haramu mpaka kiyama. Ni jambo halifai, ni jambo lenye kuleta laana, ni jambo limekemewa. Na mbali ya hapo pia nilipanga baada ya maudhui hii, kuna msikiti nimealikwa nikalikemee jambo hili. Uislamu jambo hili haujai kulijuzisha, ni kitendo cha laana, watu kuoana kwa jinsia moja halifai. Na tunashukuru sisi hata kule kwetu Tanzania pia serikali imekataza jambo hilo, imekataza kwa kiasi kikubwa kabisa. Halifai jambo hili, ni makosa, ni makosa kabisa. Naam.
Inshallah, kama hutojali utakuwa msikiti gani? Inshallah, natumai ni kesho.
Natumai itakuwa ni kesho. Nafikiri nitakuwa huko huko Kilifi.
Inshallah. Na tuombe pia tutakupatia fursa panapo majaliwa, iwapo utapata muda zaidi wa kuweza kulizungumzia pia hapa.
Naam. Naam. Ni kweli.
Na mbali na hayo, kuna mmoja ambaye kwa hakika anauliza
Naam.
okay, anauliza utakuwa wapi, na anapongeza kwanza kwamba anasema kuwa okay, ameomba jina lake tulibane.
Naam.
Anasema kwamba anapongeza Sheikh, nilikuja na mgonjwa wangu na katika hali ya matibabu ya kisunna na kisomo. Anasema alhamdulillah, hivi sasa hali ni shwari. Natumai kwa mwanafunzi, anasema amerejea katika hali yake ya masomo na matokeo yake kwa hivi sasa ni mazuri.
Mashallah.
Anauliza, je, kwa sasa utakuwa uko wapi na je, utakuwa na muda wa kuonana na sisi?
Kwa kweli nimshukuru sana, na safari hii nimekuja leo na siku kama ya pili au ya tatu, nimepata ushuhuda wa aina nyingi sana, wale ambao wamenijua nimefika. Japo safari hii sikutumia nguvu kubwa sana ya taarifa, lakini watu wengi wamenipigia simu juu ya uzima walioupata kuhusiana na maradhi mbalimbali na dua tunazowafanyia. Mara ya kwanza nilifika sehemu wanaita Majengo Mferejini, opposite na Maalim Kefu. Eneo hilo ndo nimefikia mpaka hivi sasa. Na hivi sasa nawaambia wale watu wote ambao walianza mwanzo na sasa, hivi sasa nina nafasi kuliko kipindi kile, kwa sababu nilikuja na baadhi ya mambo, lakini bado nina nafasi ndefu kabisa. Kwa hiyo waje tukutane, tusaidiane inshallah kheri. Mwenye majini aje, mwenye maradhi ya kawaida, kwa sababu maradhi tukienda nje ya nchi kuna kliniki kubwa zimefunguliwa na zinatibu mambo ya aina tatu. So wataalamu wanasema hivi, kuna maradhi ya aina ni maradhi ya akili. Akili ikipata salimiki, roho haisalimiki. Sababu ya mtu kuugua maradhi ya akili anaweza akaenda kuweka mwili juani pale, akapata matatizo akajipigiza, hilo ni maradhi ya kwanza, lazima mtu atibiwe akili. Maradhi ya pili ni maradhi ya mwili. Mwili pia ukipatwa na tatizo, akili haisalimiki wala roho. Maradhi ya tatu ambao wamekubaliana nayo hivi sasa ni maradhi haya ya roho, maradhi ya nafsi, maradhi ya giza, maradhi ya maibilisi kwamba yako. Walikuwa wakiona kama hayako, lakini hivi sasa wanasema yako. Sasa haya maradhi pia mtu akipatwa akili haisalimiki, mwili hausalimiki, aweza akapiga kelele hivi hivi.
Sasa alhamdulillah, kwa upande wangu maradhi yote haya matatu nacheza nayo. Kwa hiyo mtu mwenye maradhi, iwe alsa, iwe mgongo, iwe sijui kitu gani, inshallah aje, tuko furu, tumekuja kwa ajili ya wao.
Inshallah.
Naam.
Bila shaka. Naona muda unazidi kutusonga hapa, takriban dakika 8 hivi ambazo zimesalia.
Naam. Okay.
Labda Sheikh nipatie fursa kabla sijapokea simu yote nyingine.
Naam.
Okay. Tumsikie, unaona ametafuta sana. Rama, halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hizi namba vipi? Namba.
Ustadh.
Naam.
Namba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu mtoto ambaye hataki kwenda madrasa au chuoni wa miaka 2, wambembeleza lakini hataki mpaka siku atakapo. Je, tumpe njia gani mpaka ende akasome?
Miaka.
Manake kila akikaa mimi pia naumia roho yangu, nataka akasome.
Aha.
Shukran.
Afwan. Naam Sheikh.
Inawezekana pia ikawa ni issue ya hasad. Ni issue ya hasad. Akutane na sisi, inshallah atakubali kusoma, na wengi tumeyafanyia hivyo wamekaa sawa. Tutajua kwamba ni issue ya nasaha au ni issue ya hasad. Naam.
Inshallah. Naam Sheikh. Fursa ni yako inshallah. Kama lipo lolote ambalo ungependa kuweza kujazia kwa hivi sasa, tafadhali.
Okay.
Kwa simu.
Namba za simu iko 0 triple triple one au 0111937 969, ambayo ni 0111937969. Ya pili 0757679370. Kwa sababu nipo Kenya, nafikiri hizi zinawatosha namba hizi kunifikia insha Allah. Naam.
Malik tukiwa maeneo ya Barsheba anauliza, je, unazo dawa kwa ajili nasema ya vikojozi?
Hizo zimejaa tele na nilikuwa nataka niseme nimesahau.
Zimejaa tele. Okay.
Naam.
Kwa hivyo kwa watu wana tatizo pia hilo la hali kama hiyo wanaweza wakakuona inshallah.
Naam. Naam, ndio insha Allah.
Naam. Tafadhali Sheikh, dakika kazi imepungua tena. Patia dakika kama hivi 4.
Mimi nafikiri niwaalike watu kukutana na mimi, watoto ambao wana ishu ya ufahamu, inshallah dawa zao zipo, lakini matatizo ya kukojoa kitandani pia dawa zake za kiasili za kisunna ambazo wanawachuoni wametufundisha ziko, na vile vile dawa za mashetani, kinga dhidi ya majumba na kadhalika. Lakini ishu ya ushauri na counseling na kupatanisha watu pia inafanyika. Lakini pia nitumie fursa hii pia watu ambao wanahitaji mihadhara pia wanaweza wakatoa mialiko yao, tutakwenda bure bure bila gharama yoyote ile. Na la mwisho, kipindi hiki ni kipindi cha Shaabani, nilikuwa napenda tutumie fursa hii kuombea dua radio hii ili Mwenyezi Mungu aidumishe, aijalie kila la kheri, na mimi napenda kuomba dua. Kwa hiyo katika dakika zangu naomba nianze kuomba dua. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamul mursalin. Mwenyezi Mungu wajako wanyonge na wadhaifu, tumenyanyua mikono, tunakuomba fungua milango ya mbingu, maombi yanakuja. Hatumwombi ibilisi kwa sababu yeye ni adui yako. Tunakuomba we Mola wanyonge na wakarimu, tusinyanyuke hapa ya Rabbi, tunakuomba utie kheri katika redio hii kama ilivyokuwa rahma, basi kila mmoja umpe rahma, mafundi mitambo na waendesha vipindi na wasimamizi, watawilishie umri wao na uwalipe kwa kazi hii njema, uwape maslahi yao ya dunia na akhera, na uidumishe ya arhamar rahimin bifadlillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum. Shukrani sana Sheikh.